Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, mbele yako nina nyumba ya vyumba vinne na hii nyumba nimeonyesha mpaka floor plan yake. Unajua napata comment nyingi sana, mtu anakuambia nahitaji kuona mikato ya ndani na nini, so kuna sometimes huaga ramani kama hivi huaga naonyesha mikato ya ndani kama ambavyo unavyoiona, lakini pia naonyesha na body structure kwa maana muonekano wake wa nje, namna ambavyo ulivyo na nini. So lengo ni kutaka kupeana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi na kufanya biashara. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kujua kwangu mimi, utapata kila kitu ambacho unatakiwa kupata kwenye ujenzi. Sasa tukija kwenye hii kesi yetu hapa ni kwamba hii ni ramani ya vyumba vinne. Kwanza hii ni ramani ambayo ina vyumba vinne, lakini pia ni ramani ambayo imepauliwa kwa upauaji wa kawaida, lakini ni nyumba fulani ambayo ni zile nyumba kubwa, yani big house. Kwa hiyo kama utahitaji kujenga nyumba ya sampuli hii, basi inabidi ujiandae kweli kweli. Lakini pia nimeielezea floor plan yake, kwa hiyo usikatishe hii video, lengo na dhumuni upate knowledge kwamba floor plan yake ipoje, mikato yake ya ndani ipoje. Nikianza na floor plan kwa maana ya ramani yetu, mikato yake ya ndani na nini, ni kwamba hapa tuna varanda ambayo ni varanda ambayo kitu cha kwanza kabisa ina sitting room mbili. Ninaweza kusema ni nyumba ambayo ya kishua sana, ni nyumba ambayo ina gharama mno kwenye kuijenga, sio nyumba ya kuichukulia poa. Ni nyumba ambayo ina varanda mbili, kwa ina sitting room mbili na ina milango miwili ya mbele. Kwa hiyo ukitaka kuijenga hii nyumba, make sure unakuwa na nguvu ya kutosha. Na mlango wa kwanza ni huu, ambapo hapa kuna baraza yake kwa maana ya varanda yake, na hapa kuna baraza yake. Kwa hii ndio sitting room mama, sitting room ya watu wote naweza kusema. Na huu ni mlango ambao wa watu wote. Kwa hiyo hapa kuna sitting room ya kwanza, ambapo pembeni yake kuna hii ni dining, sehemu ya kupata chakula, alafu kuna open door hapa kwa ajili ya kitchen. Hili ndio jiko na hii huku ni store. Hii ni kitchen store, alafu ukitoka huku moja kwa moja unakuwa unakuja kwenye varanda ya uani kwa maana baraza ya nyuma. Lakini hapa nako kuna open door ambayo inakupa access ya wewe kwenda kwenye hizi corridor ambapo utaenda moja kwa moja kwenye vyumba. Ambapo ukija hapa utapita kwenye chumba cha kwanza ambacho ni master bedroom, alafu ukija hapa utakuja kwenye chumba cha pili ambacho ni master bedroom, alafu hapa hivi kuna open door pia ambapo kuna corridor ambayo inaenda kwenye public toilet. Namna ambavyo nimechora ile ramani ni kwamba nimeweza kuficha hii public toilet kuwa mbali kidogo ili mtu apate stara anapokuwa chooni. Kwa hiyo kuna corridor na public toilet iko huku chobingo kabisa kama ambavyo unavyoona. Lakini ukitoka hapo moja kwa moja unakuja tena kwenye chumba chingine ambacho ni master. Alafu sasa unakuwa na option mbili. Ukitokea huku kuna open door ambayo inakuja kwenye sitting room ya mshua. Sasa ukiingilia kwa ndani unakuja kwenye sitting room ya mshua, ambapo hapa kuna chumba cha mshua na hii ni dressing room yake kwa maana ya changing room. Alafu hapa kuna choo chake cha yeye mwenyewe. Lakini ukitaka sasa usipitie huku ndani, unaweza ukapitia kwenye hii baraza ya mbele pia, na yenyewe ni the same na hii, isipokuwa hii inakuwa ndogo. Kwa hiyo ana access baba mwenye nyumba kutoka pasipo kupita huku kwenye sitting room kubwa. Hii ni advantage kwa maana sometimes kunaweza kukawa kuna mashoga labda wa ndugu wa mkeo wamekuja, ndugu wakwe, sometimes ushasalimiana nao, unataka kutoka zako kwenda kwenye misele yako, haina haja tena kupita pita huko kukutana na wakwe na nini, unapita tu hapa unaondoka. Lakini pia hii itakusaidia kukupa utulivu, kwa sababu sometimes hapa hii sitting room kubwa kuna watoto wana vipindi vyao, wana katuni, wana nini. Unaweza ukafunga flat yako ama unaweza ukawa na laptop yako huko kwenye sitting room yako ukapata utulivu wa kufanya hata kazi zako za ofisini, vipolo vyako na nini ukavimalizia hapa. Lakini pia wakati mwingine hiki chumba unaweza ukakitumia kama chumba chako cha ibada, wakati mwingine unaweza ukaitumia kama mesi yako na wewe ya kula. Una maana unakula hapo, unaingia chumbani kwako, uendi tena kwenye dining kujumuika na familia na watoto, unakuwa unakula mwenyewe. Kwa hiyo kina faida kubwa sana, unaweza ukafanya chochote ambacho wewe unaona kinakufaa kwenye matumizi yako. Bwana, hii ni nyumba ambayo narudia tena ni nyumba ya gharama mno, na ukitaka kuamini ni nyumba ambayo inahitaji nguvu ya kutosha, unaweza ukaangalia hata ukubwa wa nyumba. Ina mita 19. Kwa wale ambao wananiuliza ina ukubwa gani, ina mita 19 na upana ina mita 18. Kwa hiyo wenye viwanja kuanzia 25 kwa 25, kwa sababu ukiwa na kiwanja cha 20 kwa 20 Utapata hii nyumba itakaa, lakini space zitabaki ndogo sana. Kwa at least kiwanja chake kianzie 25 kwa 25, hii nyumba unaweza kuimudu na ukaijenga. Lakini pia kama utahitaji ramani yake ipo, unaweza ukanicheki WhatsApp, na kama utahitaji labda kujengewa unaweza ukanicheki pia WhatsApp. Popote tunafika, ukiwa una mafundi wako pia tunakuuzia hii ramani. Naitwa Mr. House Decoration, nikuombe muda wangu, don't forget to subscribe.